Okay, bwana, stori kubwa sasa hivi ambazo zinafana sasa hivi mitandaoni ni kuhusiana na sajili, lakini pia wadau wote wa soka sasa hivi wanazungumzia usajili, huku zikiwa zimebaki siku chache kuelekea katika zile sikukuu ama sherehe ambazo zilikuwa zikisubiriwa kwa hamu, yani hapa namaanisha siku kuu ama siku ya wananchi, lakini pia pasina kuisahau ile siku ya Simba Day ambapo wiki hii itakuwa ni wiki ya burudani. Pale tarehe 3 tutakuwa na Simba Day, lakini pia tarehe 4 tutakuwa na siku ya mwananchi. Watu wengi wakiwa jicho lao ama matazamio yao yote yakiwa ni katika ule utambulisho wa sajili mbalimbali. Simba Sports Club tumeshuhudia wamefanya usajili, lakini pia Yanga wamefanya usajili, huku timu zote mbili zikiwa na sajili ambazo zitatambulishwa kama surprise. Yanga wao wana surprise ambayo watu wengi wanaisubiria na si nyingine bali ni surprise ya mchezaji Kibu Denis Prosper Mkandaji ambaye tumeshuhudia short clip mbalimbali ama picha mbalimbali zikienea ama zikisambaa kwa kasi zikimuonesha akiingia kambini pale Avic Town Kigamboni, ambapo Yanga wamesimika kambi yao kujiandaa na msimu wa 2024 2025. Miongoni mwa picha ambayo ama short clip ambayo imeweza kwenda viral sana ni ile short clip ama picha ikimuonesha mchezaji Kibu Denis akipokelewa na kipa mdaka mishale hapa screen protector na mzungumzia Diarra. Picha hii imeweza kwenda viral, lakini pia short clip imeweza kwenda viral baada ya namna the way ambavyo Diarra ameonyesha kumlaki mchezaji Kibu Denis Prosper. Bwana, miongoni mwa tetesi ambazo nyingine zimeendelea kusambaa ni kuhusiana na usajili wa mchezaji mwingine kutokea Colombia ambaye mpaka sasa bado hajatambulishwa katika kikosi cha Yanga na huenda akatambulishwa katika siku ya Mwananchi. Luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe. Asante sana, I'm out. Ciao.